Kilichomfanya huyu mwanamke ashinde ni nini? Cha kwanza ni kutokukata tamaa. Alijua kwamba huyu hakimu anayehukumu sio hakimu mwepesi, sio hakimu anayetoa haki za watu, sio hakimu ambaye nitamwendea mara moja atanipa ninachokitaka. Alijua kabisa ni hakimu dhalimu, lakini alikuwa amekwisha kuamua kwamba kwa hali yoyote itakayotokea sitakata tamaa. Lazima uamue kwa hali yoyote unayokutana nayo, kwenye hiyo biashara umeanzisha, kwenye huo mradi unaanzisha, kwenye hiyo kazi, utakiwe kukata tamaa. Inaweza ikachelewa, lakini uhuru wako utakuja. Hautakiwi kukata nini? Tamaa. Haijalishi kuna changamoto kiasi gani, hautakiwi kukata tamaa. Hiki ndicho alichokutana nacho Musa. Musa alipokuwa anakwenda kwa Farao, alikuwa anamjua Farao. Kwa so amekaa katika jengo la Farao miaka karibia 40. Amekulia kwenye hilo jengo la Farao. Unamjua shetani vizuri kwamba amekutesa kwa magonjwa, amekutesa kwa ziki, amekutesa kwa hivi, na sasa Mungu anakuambia unatakiwa kwenda kudai uhuru kwa huyo Farao. Unatakiwa ujue kwamba kwa gharama ya aina yoyote hautakiwi kukata tamaa. Kwa namna ya aina yoyote hautakiwi kukata tamaa. Sijui mnanielewa? Hautakiwi kukata nini? Tamaa. Hautakiwi kukata tamaa. Unatakiwa kupambana mpaka mwisho. Ndio maana unaona Musa angelikuwa ni mtu wa kukata tamaa, asingeweza kuwatoa wana Israeli katika nchi ya Misri. Pigo la kwanza, Farao anaona Mungu amemwambia nenda ukafanye muujiza wa nyoka. Amefika ametupa Farao nyoka. Biblia inasema Farao wala hakukiona hicho kitu kuwa kitu chochote. Angelisema labda Mungu, wewe Mungu mbona hujafanya chochote? Amekwenda mpaka mapigo 10, Farao ndo anakuja kufika sehemu kunyanyua mikono. Kuna wakati unaweza ukaomba mara ya kwanza, ukaomba mara ya pili, ukaomba mara ya tatu, unaona kana kwamba mambo hayajabadilika. Mtu yeyote anayekata tamaa mapema hawezi akafaulu katika haya maisha. Sijui mnanielewa? Ukiwa mkata tamaa, ukiwa mtu wa kukata tamaa mapema, hautaweza kufaulu katika haya maisha. Hautaweza kufaulu katika haya maisha. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda kuhurumiwa, kwa sababu kuna watu tumeumbwa katika hali tunapenda kuhurumiwa, tunapenda kuonewa huruma, tunapenda kumwambia kila mtu kwamba tuko wanyonge atusaidie. Huyu mwanamke alikuwa mwanamke mjane, lakini hakutaka huruma za mtu yeyote. Hakuwaendea mashemeji zake kusema, mashemeji, sasa mimi hapa nilipo nimekwama, nahitaji msaada wenu, nahitaji mnitetee kupata haki. Pengine ndo hao mashemeji waliokuwa wanamgandamiza chini. Pengine ndo kwa maana kuna wakati mwingine unaowategemea ndio wanaokugandamiza chini, unaowakimbilia ndio wanaokusukumiza chini. Hutakiwi kuwakimbilia wanadamu. Biblia inasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu. Biblia inasema tumekukimbilia e Bwana ili tusiaibike milele. Kama hautaki aibu ya milele, sehemu pekee ya kukimbilia, sehemu pekee ya kuamini, sehemu pekee ya kutumaini ni katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Usalama na uhuru wako ni katika jina la Bwana.